Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Viongozi vijana wa chama cha ANC na Ford Kenya wameapa kwamba kuanzia kesho wataanza mchakato wa kumfurusha seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala kutoka chama cha ANC kutokana na hatua yake ya kumuunga mkono mgombea wa ODM kwenye kinyang'anyiro cha ubunge eneo bunge la Kibra. Wanasema hatua yake imekidhalilisha chama na ni aibu kukataa kumuunga mkono mgombea wa chama chake.
Kakamega Cleophas Malala, yeye anajua sheria ipo, alichaguliwa na ANC kwa nguvu zetu, kwa pesa zetu, kwa kazi yetu, kwa bidii yetu. Kwa vile sasa amesema asante ya punda ni mateke, yeye amekuwa punda, sisi tutamchukulia hatua obviously. Hatutawacha aende, tutadeal na yeye kama ANC starting tomorrow.
Hatutaki siasa ya Kenya iende kwa siasa ya goonship. Nchi yetu ya Kenya kutoka wakati wa ukoloni imepata kusonga hatua moja kutoka nyingine hadi nyingine, na tunataka tufanye siasa ambayo itakuwa ni ya kusaidia Wakenya, sio siasa ya watu kupiganisha wengine.
Tusubiri uchaguzi wa Kibra ufanyike. By tarehe 8 mwezi ujao tutakuwa tumejua matokeo, na matokeo ni siku moja. Wewe usishindwe kucampaign uende uanze kutumia fujo ili kupiga watu kuwalazimisha kwamba unataka kuchagua mtu fulani. Kama hiyo ni bedroom yako, wewe ngojea tarehe 8 tukishamaliza uchaguzi tutajua bedroom ni ya nani na sitting room ni ya nani.
Tunaanza kumchukulia kisheria hatua vile mtu akiwacha chama chake akienda kampenia chama kingine, na watu wa party, political parties, msianze kuaibisha watu wa vyama kama wamechukua hatua kwa mtu mhasi wa chama.
Kwingineko, wafungwa pamoja na wakulima katika kaunti ya Kiambu watanufaika na mradi wa kilimo na mazingira baada ya kituo maalum cha kutoa mafunzo ya mradi huo kufunguliwa katika sehemu ya Ruiru. Mradi huo umejengwa kwa ushirikiano na serikali ya Kenya na serikali ya Ujerumani.
Grace Go.
Mtu akitoka jela sana sana, na ni rahisi sana afanye makosa tena. Kwa hivyo watu huwahepa, hawakuwakubali, na hata mara nyingi wengine hurudi kwa makosa aidha ili wapate namna ya kupata chakula ama pesa, lakini wengine wengi hurudi kwa jela kwa sababu ya kuwekelewa. Funzo yenye tunapea wafungwa yamekubalika na National Industrial Training Authority. Kwa hivyo certificate ama cheti yenye tunapea mfungwa ni kama ametoka college.
Rodi is working in prisons in Kenya to give prisoners a chance to become resource persons to their communities when they leave prison. That means they are taught many skills and then they get a certificate after these courses and they go back to community to teach people over there.
Tukiwa bado tuko maeneo hayo, mtazamaji, ni kwamba wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Irikia Gitiha, eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, baada ya mwili wa ajuza mwenye umri wa miaka 73 kwa jina la Margaret Wairimu kupatikana ukiwa umefichwa katika chumba kimoja nyumbani kwake, huku ukiwa uchi na majeraha kichwani. Unyama huo, mtazamaji, unakisiwa kutekelezwa na mwanawe kwa jina, kwani tangu habari hizo kuchipuka kijana huyo amekuwa mafichoni, ila maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wanakijiji wanaendelea kumsaka mshukiwa.
Mimi kijana wangu moja naitwa Samuel Kahara, tangu hii kesi, hii mambo ifanyike, sijui alienda wapi, kwa sababu hatumuoni.
Kijana ambaye wazazi wamemwangalia vizuri hata kuliko wale wengine, kwa sababu wakati alipatwa na ugonjwa walikuwa wanampeleka tu hospitali.
Na kila kitu walikuwa wanamsaidia naye. Sasa tuna huzuni, tunashindwa ni kwa nini, kama ni yeye amefanya hiyo mambo, tunashindwa ni kwa nini alifanya hiyo mambo.
Naam, kutoka maeneo ya Kiambu kidogo tuvuke mipaka hadi nchini Tanzania, kule ambako kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania zinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Na kufuatia mchakato huo, asasi zisizo za kiserikali nchini humo kama vile Action for Change na The Right Way zimedhamiria kutoa elimu ya uraia ili kufanya uchaguzi huo na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kuwa huru na wa haki. Mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Action for Change na The Right Way ni asasi mbili zinazoungana baada ya kupata idhini ya kukuza kujiamini katika chaguzi na michakato mingine ya kikatiba hapa nchini Tanzania kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI.
Action for Change na The Right Way kwa pamoja tunatamani kuona mchakato wa uchaguzi ambao unaongozwa na wananchi, shirikishi, yenye uwazi, uhuru, haki na unaoaminika juu ya misingi ya haki na uwajibikaji. ACHA ambayo ni Action for Change na TRW ambayo ni The Right Way vina mwelekeo wa mchakato ambao raia na viongozi watashiriki mchakato na zoezi ambapo haki za binadamu na misingi yake vitatamalaki.
Asasi hizi mbili zinaweka wazi kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020 ni fursa nyingine kwa Watanzania kushuhudia ukuaji wa utawala wa demokrasia. Hata hivyo, matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano yanatajwa kuweza kufanikisha uwazi wakati wa mchakato mzima wa uchaguzi.
Kuhusu kuhimiza TEHAMA, ni kwa sababu TEHAMA inatusaidia kuwa na mawasiliano ya haraka, kwamba kama tukio linatokea leo labda Shinyanga, leo hiyo hiyo tutakuwa tumejua nchi nzima kwamba limetokea, lakini pia tutakuwa na kituo ambacho kitakuwa kinapokea mambo yote ambayo yanatokea katika maeneo ya uchaguzi kwa kutumia hii teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo itaturahisishia kupata taarifa kwa wakati, lakini pia kutoa taarifa kwa wakati, au kama kuna swala la kurekebisha tunarekebisha kwa wakati.
Katika kuimarisha umakini na utoaji taarifa wakati wa uchaguzi ujao, taasisi hizi mbili zitapeleka waangalizi wa muda mrefu wapatao 215 katika wilaya zote nchini hapa na wengine wa muda mfupi wapatao 3600 katika vituo vya uchaguzi nchi nzima. Rajabu.